I'm urging my colleagues, my fellow BBI proponents, that workers have told me in no uncertain terms that if some of these exploitative measures being taken by Kenya government are not relaxed, then it might not be easy for my colleagues to support me on this agenda of BBI.
Ni swala linaloonekana kuibua hisia mseto miongoni mwa wanasiasa. Hii leo, Katibu Mkuu wa chama cha Muungano wa Wafanyikazi Francis Atwoli akiijibu kauli ya naibu wa rais kuhusu maoni yake ya BBI. Atwoli akionekana kughadhabishwa na tamko lake naibu wa rais la kujipigia debe kama hasla katika kampeni za kisiasa.
You don't use the poor to go on top. You promote the poor to be where you are. You are calling yourself a hustler and yet you are not a hustler. God cannot allow you. And then you go to the church to cheat, to lie. That's what we are saying. You don't eye workers' money, of which Atwoli has said this money will never go, and then you turn Atwoli to be your enemy.
Wiki jana naibu rais alitupilia mbali msimamo wa baadhi ya viongozi waliotaka nyongeza ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta kupitia marekebisho ya katiba, huku akidai kuwa mkutano huo uliongozwa na katibu mkuu wa Muungano wa Wafanyikazi Francis Atwoli ulikuwa potovu.
Na ile mtu anakuambia hustler ana 5 choppers, ana mansion. He owns every empty space in the Republic of Kenya.
Wakati huo huo, muungano huo unadai kuwa ni haki ya kila mfanyakazi kulipwa ada anayostahili.
Huwezi kuendelea kuongea mambo ya ukabila, tunataka kuongea mambo ya hustle ya mtu. Tunataka kuacha ukabila, tuongee mambo ya bodaboda, tuongee mambo ya mama mboga, tuongee mambo ya hustler, kwa sababu we need to move the conversation.
And you are aware BBI is our brainchild. But a lot of politicians and interested parties have hijacked it, either for their own benefit, irrespective of knowing where it started.
Muungano huo unazidi kuwaonya waajiri wanaowapa waajiriwa kandarasi za muda mfupi kwa Wakenya ambao wana mahitaji mengi.
The other thing, we had a memorandum of understanding on COVID, which curtailed some places on negotiations and so on. We want to assure the government that immediately the economy is lifted by His Excellency the President, that memorandum of understanding will be rendered a nullity, will be useless.
Fahali wawili wakipigana nyasi huumia, sana sana wakati wa janga la korona. Mwananchi wa kawaida amesalia kuumia huku ukosefu wa ajira ukiathiri zaidi. Dolly Merigi, Mwanga wa Ebru.